Yako wewe ndugu, bila shaka tunaendelea vyema wote. Katika part 4 tuliona electromagnetic waves na tulizungumza baadhi ya mifano michache ya electromagnetic waves. Kama unakumbuka tulisema moja kati ya mfano mzuri ni vitu vinavyotoa joto. Tulisema vinatoa mionzi inayoitwa infrared radiations au mawimbi ya infrared au mionzi ya infrared. Pia tuliona mwanga unatoa electromagnetic waves, mionzi jamii ya visible light. Sasa tuendelee na sehemu nyingine tena ambao leo nitaangazia zaidi katika radio waves. Radio waves ni electromagnetic waves. Kama tulivyojadili mwanzoni, sifa za electromagnetic waves tunazijua kwamba zinakuwa zina umeme na usumaku, na hizi radio waves ni electromagnetic waves. Kama tunakumbuka mwanzoni kabisa katika ile series ambayo ilikuwa ikizungumzia mambo ya artificial intelligence na ambayo tulikuwa tukizungumzia RFID technology, tuliweza kuona kwamba kuna mionzi jamii ya radio ambayo inatumika kwenye mawasiliano. Kwa mfano kwenye RFID technology tuliona kwamba pale ni mionzi ya radio inatumika kuwasiliana kati ya chip ambayo imewekwa ndani ya mwili wa binadamu na zile receiver, transceiver zile zinazo receive na kutransmit zilizo nje. Sasa hii ni electromagnetic waves. Sasa hii mionzi kwa ujumla au haya mawimbi au hizi radiations zinatumika sana kwa mawasiliano. Tuje tuangalie sasa kwa undani zaidi hizi radio waves zikoje. Sasa kama ambavyo nilisisitiza mwanzoni kwamba kwenye zile aina sita au saba au zaidi za hizi electromagnetic waves tulisema yenye frequency ndogo kabisa ya kwanza ni radio waves. Kwa hiyo katika electromagnetic zote ile yenye frequency ndogo kupita zote ni radio waves. Inayofuata tulisema ni infrared. Na kama mnakumbuka nilisisitiza kwamba tunaposema radio waves au tunaposema infrared au tunaposema x-ray hatumaanishi kwamba huo mwonzi huo unakuwa ni mmoja, ila ni jamii, nasisitiza tena, ni jamii ya mionzi ambayo inakuwa ina frequency tofauti. Kwa kumbe tukisema hii ni radio waves tunamaanisha kwamba ni jamii fulani ya mionzi ambayo ina frequency kuanzia kiasi fulani hadi kiasi fulani. Mfano mfupi, frequency za radio waves zinaanzia 3 Hz, 3 Hertz hadi 300 gigabytes per second. Tunaelewana jamani? Sasa hebu tuangalie kwanza vivi vizio. Nikisema kilo, kilo maana yake mara 10 mara 1000, maana yake 10 kipeo cha tatu. Nikisema mega ni 10 kipeo cha sita. Nikisema giga ni 10 kipeo cha tisa. Kwa hiyo nikisema kilohertz maana yake ile namba unazidisha mara 10 kipeo cha tatu ambayo ni 1000. Nikisema megahertz ni maana yake ile namba unaizidisha mara 10 kipeo cha sita. Nikisema gigahertz maana yake ile namba unaizidisha mara 10 kipeo cha tisa. Sasa radio waves zinakuwa zina frequency ambayo ina range from 3 Hz, 3 Hertz up to 300 and above gigahertz. Yani maana yake ni 300 times 10 power 6 gigahertz. Sasa kuna taasisi mbalimbali ambazo huwa zinahusika na mgawanyo wa haya mawimbi. Kwa mfano, moja ya taasisi kubwa iliyopo saizi ni taasisi inaitwa ITU, International Telecommunication Unit, na kuna taasisi moja inaitwa IEEE, IEEE, Institute of Electrical and Electronics Engineers, the Institute of Electrical and Electronics Engineers. Sasa moja kati ya mfano mzuri wa radio waves, matumizi yake, mawasiliano kati ya simu yako wewe na mnara wa simu, zile antena za kwenye simu zile unaziona kati zile zimekaa kama tube light. Ukiangalia mnara wa simu utaona kuna vitu fulani vimekaa kama tube light. Unakumbuka tube light vinakuwa kama vimewekwa kwenye engo fulani vinakuangalia. Zile ni antena transceiver, kwa lugha nzuri unaweza kusema ni transceiver, zinapokea na kureceive information kutoka kwenye simu na mnara. Mawimbi yanayotumika hapo ni radio waves, ambapo radio waves ni jamii ya electromagnetics. Ni mawimbi ya frequency gani tutayaona mbele ya safari. Pia mawasiliano kati ya mnara wa simu na mnara mwingine wa simu yanatumia radio waves ambazo zina frequency fulani. Ukiangalia kwenye mnara wa simu juu kabisa kule utaona kuna vitu vya duara vimekaa kama ngoma hivi. Kwa wale ambao tumepiga hizi ngoma za kuamba hizi za nani zote tengenezwa na ngozi ya ng'ombe, tunakumbuka zile ngoma zilikuwa zinakaaje? Tunakumbuka. Sasa ukiangalia kule juu utaona kuna vitu kama vile, basically zile pale ni dishi, parabolic dish. Zile zinatumika kurusha na kupokea mawimbi ya jamii ya radio, specifically microwaves. Kama mnakumbuka, microwave ni jamii ya radio waves ambayo ni radio waves zile zenye frequency kubwa zaidi kuliko radio waves nyingine. Pia kama umekuwa ukiangalia kwenye movies, kwenye TV, utaona watu wanawasiliana na anga za mbali. Unakuta pengine kuna engineer ameseti dude lake kubwa lipo kama bonge la ungo hivi, alafu watu wa TV walivyokuwa na mbwembwe au watu wa movie walivyokuwa na mbwembwe wanakuonyesha kabisa kuna kama miale inatoka inaenda juu. Basically zile zinatumia electromagnetic waves ambazo zinaitwa radio waves. Na pia redio zinatumia mawimbi jamii ya radio, na ndiyo maana ziliitwa radio. Kama mnakumbuka mwanzoni nilisisitiza sana, ziliitwa radio kwa sababu zina uwezo wa kupokea mawimbi jamii ya radio. Redio zote zinatumia mawimbi jamii ya radio. Pia microwave ile kwa mfano ile microwave mnayotumia nyumbani kupashia chakula, microwave pia inatumia mionzi ya electromagnetic jamii ya microwave. Microwave ni radio waves zile zenye frequency kubwa zaidi kuliko nyingine, yaani zinakuwa zinakaribiana sana na ile frequency ya infrared. Pia kuna kingine nadhani ndio kwa mmewahi sikia rada. Mshaisikia sijui zile kashfa zile, kuna kitu bungeni ilikuwa inaendelea mijadala kashfa za rada. Rada pia zinatumia electromagnetic waves jamii ya radio. Rada, radio detection and ranging ndio kirefu chake. Radio detection and ranging. Radio kwamba inatumia mawimbi jamii ya radio, electromagnetic waves za radio kwa ajili ya kufanya detection, kuhisi uwepo wa vitu and ranging na kupima. Kwa hiyo rada ni kifaa cha kielektroniki ambacho kinatumia mawimbi jamii ya radio, ambapo mawimbi ya radio ni electromagnetic waves kwa ajili ya kuhisi uwepo wa vitu na kupima umbali vitu vilivyopo. Hiyo pia ni matumizi ya mawimbi ya radio. Pia TV yako wewe nyumbani, TV unayotumia hiyo bwana Dennis hapo nyumbani unapotumia hapo, au anayotumia sema Mwakalinga aliyopo kijiji cha Sawala huko, au unayotumia hapo Mafinga, iwe DSTV, iwe ni Azam TV, iwe ni TV yoyote ile, teknolojia inayotumika pale ya mawimbi ni electromagnetic waves, jamii ya radio waves. Kwa radio waves zinachukua sehemu kubwa sana ya mawasiliano katika dunia ya sasa. Industry yote ya mawasiliano inatumia mawimbi yanayoitwa radio waves ambazo ni electromagnetic waves ambazo zina frequency ndogo kupita electromagnetic waves nyingine zozote zile. Sasa tuje tuangalie Zinapangweje? Bila shaka kama umeshawahi kuwa mtundu mtundu sana wa mambo ya TV utakuwa uliwahi sikia bwana, hii dishi bwana, hii dishi bwana, hii ni KU band au ni K band. Kama umeshawahi kuwa mtundu sana au kama ulishawahi kuingia ingia kwenye settings za TV utakuwa ulikutana sana na vitu vinaitwa UHF, VLF, vitu vile common hivi. UHF ni ultra high frequency, ultra au wengine wanasema ultra high frequency, ultra high frequency. VLF maana yake ni very low frequency. Hizo zote ni radio waves. Sasa hizo zinaitwa bendi au makundi kwa lugha ya Kiswahili. Sasa tuje tuangalie tuna makundi mangapi ya hizi radio waves. Pia nayo yanategemea na taasisi. Institute of Electrical and Electronics Engineers na International Telecommunication Unit zina namna ambayo zimeyapa makundi haya. Tuje tuangalie International Telecommunication Unit wameyapangaje haya makundi. Tutaanza na kundi la kwanza likiwa lenye low frequency kwenda kwenye kundi kubwa. Mfano kundi lenye frequency ndogo zaidi linaitwa ELF, extremely low frequency. Hizi ni radio waves hizi zenye frequency ndogo kabisa kuliko zote zinaitwa ELF radio waves, extremely low frequency, extremely low frequency, ambayo frequency yake inaanzia kwenye 3 Hz up to 30 Hz. Baada ya hapo inafuata bendi nyingine tena ya radio waves. Kumbuka zimepangwa kwa makundi, zimepangwa kulingana na kuongezeka kwa frequency. Kundi linalofuata baada ya hapo ya extreme ya ELF ni super low frequency SLV, ambayo frequency yake inaanzia 30 Hz up to 300 Hertz. Kumbuka hii hertz ni kizio cha frequency kama nilivyoelezea namba ya mizunguko kwa sekunde, kwa heshima ya huyu mwanasayansi wa Kijerumani aliyekuwa anaitwa Heinrich Hertz, ambao kwenye miaka 1886 aliweza kuonyesha kwamba electromagnetic waves zina exist. Kundi la tatu baada ya super high frequency, tulisema extremely low frequency ndio ndogo zaidi. Zinazofuata kwa udogo zaidi, kundi la pili tukasema ni super low frequency, si ndio? Kundi la tatu ni ULF, kirefu chake ni ultra low frequency, ultra low frequency. Sasa hili frequency zake zinaanzia 300 hertz up to 3000 hertz. Sasa ikishakuwa 3000, kumbuka kule nyuma nilisema ukizidisha mara 10 kipeo cha tatu maana yake mara 1000. Sasa 3000 maana yake ni kilo hertz. Kwa hiyo zinaanzia 300 hertz hadi 3 kilo hertz. Hii ni ultra low frequency ULF. Kundi baada ya hapo linalofuata baada ya ULF ni bendi ya frequency au bendi ya radio waves ambazo zinaitwa very low frequency VLF, ambayo hii frequency yake inaanzia 3 kilohertz up to 30 kilohertz. Kumbuka tunazipanga kulingana na ukubwa wa frequency, zilipangwa bendi tofauti. Na kuna advantage ya kupanga bendi kulingana na frequency. Hii inawawezesha kuweza kumanage resources za mawasiliano. Bila kumanage hivyo, kwa mfano kama radio usipo manage kwamba mtu huyu wewe utatumia bendi ipi na wewe utatumia bendi ipi, utakuja kujikuta radio zinafanya interference hewani. Ebony anarusha frequency yake anapojitakia, anakuja Wasafi naye anarusha kwa frequency zake. Kumbuka tulisema radio zote zinatumia nini? Radio waves, zinatumia electromagnetic jamii ya radio. Anakuja Ebony anarusha kwa frequency yake, Hayupo specific, anakuja sijui nani naye sijui kwa Jembe FM anarusha kwa frequency zake, Radio Free Africa anarusha kwa frequency zake. Mwisho wa siku kunakuwa hakuna mpangilio, kunakuwa kuna interference, kunakuwa kuna failure. Tupo jamani? Kwa hiyo tumefika kwenye very low frequency ambayo tumesema 3 kilohertz up to 30 kilohertz. Baada ya VLF, hii VLF nadhani utakuwa umekutana nayo sana. Baada ya VLF kundi jingine linalofuata linaitwa low frequency radio waves. Tupo jamani? Ambalo frequency zake kama sikosei inaanza kwenye 30 kilohertz up to 300 kilohertz. Baada ya hapo linafuata kundi jingine ambalo linaitwa medium frequency waves, medium frequency radio waves. Sasa hapo tumeenda kwenye zile radio waves kutoka kwenye zile zenye frequency kubwa hadi zile zenye frequency ndogo. Twende sasa kwenye hizi radio waves zenye frequency kubwa zaidi. Hizi radio waves zenye frequency kubwa zaidi, tukianza na kule juu kabisa, kuna kundi moja la radio waves ambalo linaitwa EHF, extremely high frequency. Yaani hizi ni frequency kubwa zaidi kwenye radio waves, ambayo frequency yake huwa inaanzia 30 gigahertz up to 300 gigahertz. Kumbuka tunaposema gigahertz, GHz, gigahertz, it means times 10 power 9. Kwa hiyo mionzi hii inayoitwa EHF, extremely high frequency, ni mionzi ambayo inaanzia frequency ya 30 gigas up to 300 gigas, means 30 times 10 power 9 gigas up to 300 times 9 gigahertz. Kama sikosei, ikiwa 10 power 9, kama sikosei, hiyo huwa ni bilioni. Yes, ni bilioni. 10 power 9 bilioni. Kwa ni mionzi au ni radio waves ambazo zina frequency kuanzia bilioni 30 hertz, yani mizunguko bilioni 30 kwa sekunde hadi mizunguko bilioni 300 kwa sekunde. Hiyo ndio inaitwa extremely high frequency, EHF. Baada ya EHF tuna super high frequency radio waves zinazoitwa super high frequency. Kumbuka tunazungumzia waves ambazo zinatumika kwenye mawasiliano kama nilivyoelezea mwanzoni, mawasiliano ya redio, kwenye rada, mawasiliano ya simu, mnara kwa mnara, yeah? Mawasiliano kwenye mateknolojia kama ya RFID ambayo yanatumika kudetect mtu ambaye amewekewa chip, eh? Microwave za kupashia chakula. Kwa hiyo kwenye mawimbi makubwa zaidi, baada ya extremely high frequency tumesema inakuja super high frequency ambayo frequency yake inaanzia 3 gigahertz up to 30 gigahertz. Sasa kuna mawimbi ambayo yanaitwa microwave. Kumbuka mwanzoni nilisema kama watu wanavyozitemu hizi aina za electromagnetic waves, kuna sehemu nyingine utakuta wameziandika sita, kuna sehemu nyingine wataziandika saba, na nikaelezea kwamba hii inatokana na kwenye zile zilizopo kwenye radio waves. Wengine wanaelezea radio waves alafu anakuja kwenye infrared, mwingine akitoka kwenye radio waves katikati anaelezea microwave. Sasa microwave ni hizi frequency mbili kubwa zaidi ambazo zipo kwenye hii bendi au kwenye spectrum ya radio waves ambayo ni EHF, extremely high frequency, extremely high frequency. Yes, it is extremely, ni extremely kwa sababu inaanzia 30 gigahertz, milioni 30 hadi milioni 300 hertz per second. Ni frequency kubwa sana, na hii mwenzake anaitwa super high frequency ambayo inaanzia 30 gigahertz up to, ambayo inaanzia 3 gigahertz up to 30 gigahertz. Sasa hizi mbili Super high frequency radio na hii EHF, yani SHF na EHF, hizi ndio microwaves. Microwaves. Sawa. Sasa baada ya super high frequency linakuja kundi jingine la high frequency ambalo linaitwa ultra high frequency. Ultra high frequency, mionzi ya radio inayoitwa UHF. Kifupisho chake ni UHF. Nini jamani? UHF. Kirefu chake ni ultra high frequency au wengine wanasema ultra. Hivi vyote ni Kiingereza. Wale watu wa Kiingereza hapo, nadhani yupo Recho hapo, yupo Aziza, wanaweza wakawa na idea ipi ni pronunciation ndefu zaidi, lakini kwa wataalamu kama mimi na wanasayansi kama mimi, ukiniambia ultra high frequency na ukiniambia ultra high frequency au UHF nitakuwa nimekuelewa. Sasa hii ni mionzi ya radio au mawimbi ya radio au radiation za radio ambazo frequency yake itakuwa inaanzia, kama sikosei, itakuwa inaanzia kwenye 0.3 gigahertz, maana itakuwa inaanzia kwenye 300 megahertz up to 3000 megahertz. Tupo jamani? Yes. Hiyo ndio UHF. Kuna kundi jingine ambalo linaitwa high frequency radio waves ambazo zinaitwa high frequency, just HF zenyewe tu zinaitwa high HF. Kumbuka yale mengine tulikuwa tuna extremely high frequency, tuna super high frequency, tuna ultra high frequency. Kuna mengine yanaitwa tu high frequency. High frequency radio waves ni zile waves ambazo frequency yake inaanzia 3 megahertz up to 30 megahertz. Sasa hii ni mega MHz. Ukiona MHz kwenye science au kwenye engineering, M manake ni mega. Mega tulisema ni 10 kipeo cha sita. Kwa high frequency radio waves zinatumika ni zile frequency za radio ambazo zinaanzia 3 megahertz up to 30 megahertz. Tupo jamani? Kuna kundi jingine vinaitwa very high frequency VLF. Nadhani hii VLF na UHF mtakuwa mmekutana nazo sana. VLF kirefu chake ni very high frequency ambazo frequency zake zinaanzia 30 megahertz up to 300 megahertz. Nadhani hapo tumemaliza makundi kadhaa ya radio waves. Tuje tuangalie sasa kwenye mifano ya kiuhalisia. Mfano redio nyingi za FM, redio nyingi zinazotumika za FM, FM radio zinatumia mawimbi ya radio. Redio nyingi za FM frequency yake huwa ni kuanzia 88 MHz up to 88 MHz up to 108 mega MHz frequency. Piga huwa, jaribu kufuatilia redio yoyote ile ya FM, frequency zake huwa zinaanzia hapo, haiwezi ikawa chini ya 88 na haiwezi ikazidi 110. Sasa tuje tuangalie hizi zinaingia kwenye kundi gani? Hebu nikupe challenge. 88 megahertz up to 108. Haya, hebu tuangalie. Tukiangalia kwenye high frequency tulisema zinaanzia 3 to 30. Bado hatujamkuta ngapi? Bado hatujamkuta 88, si ndio? Tukasema kundi linalofuata hapo ni VLF, very high frequency radio waves. Tukasema zinaanzia 30 Hadi 300 megahertz. 30 hadi 300. FM radio tulisema frequency zake zinaanzia 88 hadi 108. Kwa hiyo ukiangalia hapo FM radio zipo kwenye kundi za radio waves ambayo linaitwa VLF, very high frequency. Haya, nakutajia mfano mwingine sasa, ngoja nikuibie kidogo. Teknolojia ya simu ya 5G inatumia mawimbi au mionzi ya jamii kama mbili. Kuna wale wanaotumia zile ambazo ni below 1 gigahertz na kuna wale wanaotumia wide kuanzia 24 gigahertz up to 52 gigahertz. Hilo ni kundi gani jamani? Kuanzia 24 hadi 50. Tukienda kwenye ile kundi la kule juu kabisa ambalo linaitwa extremely high frequency, tulisema inaanzia 30 to 300 gigahertz. Je, 24 hadi 50 ipo hapo? Tunaona ipo, si ndio? Lakini kwa kiwango cha kuna kiportion kidogo sana kuanzia 30 pale hadi 50. Baada ya extremely high frequency tulisema zinazofuata tulisema zinaitwa super high frequency. Super high frequency ili tulisema frequency zake ni kuanzia 30, tunasema ni 3 gigahertz up to 30 gigahertz. Kwa hiyo ukiangalia 5G inatumia portion ya radio frequency ambazo zipo kwenye extremely high frequency na super high frequency. Tuje tuangalie microwave oven ya nyumbani ile ambayo inatumika kwa ajili ya kupasha chakula. Mainly hizi frequency yake ni 2.4 gigahertz microwave oven ya nyumbani. Frequency zinazotumika mle ni radio waves ni 2.4 gigahertz. 2.4 gigahertz ipo kwenye mawimbi kwenye bendi ipi ya mawimbi? Nadhani tumesema mawimbi ya radio yanayoitwa super high frequency yanaanzia 3 gigahertz up to 30. Hii ni super high frequency. Ultra high frequency mawimbi yake yanaanzia 300 megahertz up to 3 gigahertz UHF, ultra high frequency. Na tumeona kwamba microwave ya nyumbani tumesema frequency ya mawimbi ya radio inayotumia ni 2.4 gigahertz. Kwa hiyo inaingia kwenye category ya UHF. Tupo jamani hapo? UHF. Tumeona namna tofauti hapo. Sasa tuje tuangalie kwa nini redio tulizoangalia hapo nyingi, FM radio tulivyo categorize, tumeona zinaingia kwenye ile bendi inayoanzia high frequency kwenda mbele huko kwenye UHF, VLF iliyopo kwenye mawasiliano ya radio waves. Jinsi unavyokuwa na frequency kubwa kwenye design, hiyo engineer anapo design mawasiliano kwa njia ya radio, anapo design anaangalia kwanza, nataka ni transmit, yani nataka nitume taarifa zenye ukubwa upi kwa sekunde. Pili, nataka nitume urefu upi. Mfano, unapotaka kusafirisha mawimbi ya mawasiliano kwa umbali mrefu, ukipewa bendi za frequency, kwa mfano umeambiwa utumie ile bendi ya UHF, itabidi uchague ile UHF yenye frequency ndogo zaidi kuliko ile yenye frequency kubwa, kwa sababu UHF tulisema inakuwa ina bendi zake. Tumeona hapo ni 300 megas up to 3 gigas. Kwa hiyo itabidi usichukue ile ambayo inakaribia 3, uchague ile yenye frequency ambazo ni at least sio kubwa zaidi. Jinsi frequency inavyozidi kuwa kubwa kwenye mawasiliano ndivyo mawimbi yanapokuwa hayana uwezo wa kusafiri umbali mrefu. Sasa hapo utaniuliza kwa nini? Hiyo ni topic nyingine tena, ila ngoja nikumegee kidogo. Tulisema unapokuwa na frequency kubwa unakuwa una wavelength ndogo. Unapokuwa na wavelength ndogo kwenye mawimbi, ndipo yale mawimbi Yanavyoweza kukutana na vikwazo vya aina nyingi na kuweza kudhurika, au wenyewe kwenye engineering au kwenye science wanasema yanakuwa interfered. Kwa hiyo ukiwa unasafirisha mawimbi yenye frequency yenye wavelength ndogo, ni rahisi zaidi kuweza kuathirika au kuwa interfered na vitu hata ambavyo ni vidogo, vingine hata ambavyo havionekani. Tupo jamani? Kwa hiyo yanakuwa hayana uwezo wa kwenda umbali mrefu. Na jinsi unavyotumia frequency ndogo, ukiwa na frequency ndogo kwenye ile radio waves, maanake una wavelength kubwa. Ukiwa na wavelength kubwa, maanake yale mawimbi yana uwezo wa kusafiri umbali mrefu zaidi bila kupata interference, kwa sababu vitu vingi yanavyokutana navyo njiani wavelength yake inakuwa ni kubwa kiasi kwamba haviwezi kufanya interference. Na ndiyo maana redio za kwenye AM, zile redio nadhani kuna wale wa Kongo au kule Mzumbe Sekondari kwa tunasemaga wazazi. Ukiwa unasoma na wanafunzi wakubwa zaidi unasema wazazi. Kulikuwa kuna zile redio za AM zile za zamani zile. Redio ya AM ina uwezo wa kwenda umbali mrefu zaidi kuliko redio ya FM. Redio ya AM nyingi zinatumia kwenye frequency za radio waves, kwenye hizi bendi za radio waves zinatumia bendi ya medium frequency na low frequency, kitu ambacho kinazifanya wavelength zake kuwa kubwa, kwa hiyo zinasafiri umbali mrefu zaidi bila kupata nini vikwazo. Lakini pia wanasema zinapofika kwenye kuna anga huko juu linaitwa ionosphere. Watu wa geography wanafahamu, Aziza hapo anajua vizuri what is ionosphere, Bwana Dennis anajua what is ionosphere, na wakina Mwakalinga sijui akina Mwasanga akina sijui akina Msuya, eh? Akina Ngosha ambao wamesoma geography wote wanajua tunaposema ionosphere. Haya mawimbi kwa sababu pia yana wavelength kubwa, yakifika kwenye hiyo layer ya kule juu ya ionosphere yanaweza kuwa reflected kushuka chini. Kwa hiyo akiwa reflected kwenda chini mpaka afike duniani, yanapozidi kwenda mbele, kile kitendo cha kuwa reflected yanafanya yaweze kusafiri umbali mrefu, lakini reason kubwa ni kwa sababu yana wavelength kubwa. Redio ya AM ina uwezo wa kufika umbali mrefu kuliko redio ya FM. Tupo jamani? Na ndiyo maana redio nyingi za kimataifa, kwa mfano kama Voice of America na hii BBC Radio nyingi, ukifuatilia frequency zake nadhani zinalei kwenye medium wave na low wave frequency. Tupo jamani? Kwa sababu ziweze kusafiri umbali mrefu. Redio ya FM haiwezi kusafiri umbali mrefu. Ili isafiri umbali mrefu itabidi uwe na station nyingi sana hapo katikati. Kwa mfano unataka uwasilishe redio kuvuka bahari, aidha utumie satellite iliyopo katikati ya bahari pale au ujenge mnara katikati ya bahari, kitu ambacho ni shida, inakuwa ni cost zaidi kutumia frequency kubwa. Kama redio za masafa marefu utatumia gharama kubwa. Kwa engineer ambaye ana design hiyo system lazima atumie frequency ndogo. Sasa issue nyingine, unapotumia frequency ndogo, engineer wa mawasiliano anapo design system ya mawasiliano, ukitumia frequency ndogo, kinachotokea ni kwamba hautaweza kusafirisha data nyingi kwa sekunde. Sitaelezea sana kwa sababu ni science nyingine tena hapo. Kwa hiyo kinachotokea, quality ya sauti ya AM ni ndogo zaidi kuliko quality ya sauti ya FM, kwa sababu AM zinatumia frequency ndogo, kwa hiyo hazina uwezo wa kuchukua data nyingi kwa sekunde kuliko FM. Lakini pia AM wanasema ni kirefu chake ni amplitude modulation na FM kirefu chake ni frequency modulation. Amplitude modulation sasa hapa nitakuchanganya, nisielezee zaidi, ila ubora wa taarifa inayosafiri kwa amplitude, kwa teknolojia inaitwa amplitude modulation, ubora wa taarifa hupungua zaidi kuliko ule unaotumia frequency modulation. Kuna kitu anaitwa signal to noise ratio, sitazungumzia zaidi, tuishie hapo. Pia tuje tuangalie kwa nini sasa kuna baadhi ya vitu, kwa mfano kama TV ya nyumbani.
TV za nyumbani zinatumia mawimbi yaliyo kwenye UHF, ultra high frequency na VLF. Sasa hii ni dish technology. Dish technology mara nyingi sana zilianza kutumika. Inventor wa dish technology ni bwana huyu Heinrich Hertz. Alitumia hii parabolic reflector. Sasa dish reflector zinatumika sana, unaosema reflector nyinyi mnasema nyungo kwa nani kwa lugha ya Kiswahili. Zinatumika sana kwa ajili ya mawasiliano ya kusafirisha data nyingi kwa muda mfupi na kusafirisha data ambazo ile dish inakuwa ina gain kubwa. Tunaposema gain ni uwezo wa kupokea taarifa vizuri au uwezo wa kurusha mawimbi vizuri, hiyo ndio gain. Sasa tuje tuangalie engineer anaye design hizi nyungu. Kwa mfano kama engineer anaye design kwenye mnara wa simu, zile micro, zile juu micro, tunasema madude yamekaa kama ngoma au yamekaa kama nyungo za nyumbani, zile zinaitwa microwave kwa sababu zinatumia radio waves ambazo zipo ni kwenye range ya ultra high frequency au super high frequency au extremely high frequency, I mean VLF au UHF au HEF radio bands. Engineer anapo design sasa, kumbuka kwamba mnara wa simu hausafirishi simu ya mtu mmoja. Mnara wa simu kwa mfano, unaweza kuona hapo tuseme pengine Kinyanambo B kuna mnara mmoja tu pengine wa Vodacom. Maana yake unatakiwa uchukue taarifa zote za internet, sijui za simu, wale watu wote usafirishe kwenda kwenye minara mingine. Kwa hiyo unahitaji mawasiliano system ambayo itasafirisha taarifa nyingi kwa sekunde, na hii itakuwa possible tu kama utaweza kutumia high frequency. Vile vile unahitaji ubora wa zile taarifa unaofika mnara mwingine uwe mkubwa. Sasa ili ubora uwe mkubwa utahitajika uwe na gain kubwa. Maana yake unahitaji uwe na system ambazo zinakuwa zina gain na efficiency kubwa. Sasa kitu pekee ambacho huwa kina uwezo wa kusafirisha haya mawimbi kwa gain kubwa ni hizi dish au antena ambazo zimekaa kama parabola. Kwa nini zinakuwa zina uwezo mkubwa? Zinachofanya zile yale mawimbi ambayo zinayarusha zinayaconvert kwenye narrow beam, yani kinakuwa ni kibeam fulani au tuseme ni zinakuwa ni beam nyembamba, tofauti na kwa mfano kama ukirusha simu au pengine wireless. Ukirusha wireless kwa mfano kama wewe bwana, nikiwasha hapa wireless kwenye simu, mtu mwingine anaweza akakaa pembeni kule, akakaa pembeni kule, mkazunguka wote mkanasa wireless. Ina maana hiyo sio narrow beam, hiyo ni wide beam. Narrow beam na narrow beam kwamba kama mnara huu ukiwa unarusha kwenye mnara mwingine, maana yake ni lazima vionane kwenye line of sight, kwamba kama narusha mawimbi kwenye nyuzi 60 east, basi na kile kinachopokea kiwe kwenye nyuzi 60 east, kwa sababu kile kinachorusha kinarusha kwenye narrow beam. Sasa hizi parabolic au hizi antena zilizo jamii za manyungu zinarusha kwenye narrow beam. Sasa ili sasa iweze kurusha kwenye narrow beam, lazima mawimbi yanayokuja pale yawe na wavelength kubwa, na inasemekana ukubwa wa dish au ukubwa wa lile microwave au ukubwa wa ungo wako ule wa TV, design anayetengeneza engineer anaye design ile system, utategemea na wavelength. Lile dish linaporusha yale mawasiliano lina uwezo ya kuyarusha vizuri yawe kwenye narrow beam nzuri zaidi, endapo tu litakuwa na kipenyo kikubwa kuliko wavelength ya yale mawimbi ya radio. Sasa unapokuwa na frequency kubwa, maanake unakuwa una wavelength ndogo kama nilivyoelezea mwanzoni. Kwa hiyo sasa kwenye zile mawasiliano ya mnara na mnara, ukitumia frequency ndogo utahitajika uwe na liantena likubwa, yani kama ile lidishi ile lingoma ile, maana yake itakiwa liwe likubwa sana. Kwa mfano nakutolea tu mfano mdogo, kuna hizi waves za low frequency, kwa mfano kama ile ya very low frequency, frequency wavelength yake inaweza ikafika Inaweza ikakaribia kilomita 1. Sasa kama utasafirisha mawasiliano kwa njia hiyo, kwanza yatachukua data nyingi kwa sekunde. Pili, lile dude lile linalo reflect yale mawimbi usiweze kwenda site ya pili, ili iweze kuyaweka kwenye hiyo narrow beam ambayo tunasema inakuwa ina gain kubwa, itahitajika uwe na lile liungo likubwa. Kwa hiyo sasa engineer anaye design system za mawasiliano anatakiwa a design system yenye frequency angalau kubwa kidogo, kwa sababu kwanza itasafirisha data nyingi, alafu pili atahitajika atumie, kama atakuwa na data nyingi na anataka quality kubwa zaidi, atatakiwa atumie nini? Dish au parabolic dish. Sasa moja kati ya hasara kubwa ya hizi dish hizi za parabolic dish, kama wewe unayotumia hapo nyumbani kudaka TV, of course TV lazima udake signal video yenye picha nzuri, udake HD, lakini pia vile vile udake data nyingi kwa sekunde. Kwa hiyo itabidi utumie dishi ambalo kwanza lina gain kubwa, lina uwezo wa kupokea mawimbi mengi na ile inayotumia inaweza kutumia mawimbi mengi kwa ufanisi mkubwa. Lakini pili, frequency iwe kubwa ili kusudi data zisafiri nyingi kwa sekunde upate nzuri. Sasa ukishatumia dishi, tumesema lenyewe linafaa kwa ajili ya point kwenda point, lazima kwa sababu tuliposema linatuma kwenye narrow beam, it means hauwezi ukadaka mawimbi popote pale. Kwa hiyo hii inafaa kwa ile mawasiliano ya point to point. Sasa jamani, naona mada imekuwa nzuri, mtu akiwa ana swali hata niulize. Sasa pia kuna namna nyingine, kwa mfano kama hawa Institute of Electrical and Electronics Engineers wao waliweza kutumia, kuna bendi tofauti ambazo wali establish. Hii ndio kutajia mwanzoni ile ya very high frequency, UHF, ultra high frequency, VLF, very low frequency. Hii ni ile ambayo ilitolewa kwa mujibu wa International Telecommunication Unit. Kuna specification nyingine ambayo ni IEEE, Institute of Electrical and Electronics Engineers, ambao wao waliweza kuzicategorize hizi bendi. Nitakutajia bendi chache, sitataja zote. Kwa mfano kuna KU band of frequency, kuna C band of radio frequency, kuna K band of radio frequency, kuna W band of radio frequency, kuna X band of radio frequency. Kwa mfano nitataja bendi chache. Kwa mfano C band ya radio frequency. C band frequency zake zinaanzia 4 hadi 8 gigahertz. Hiyo ni C band. Tukienda kwa hiyo ina maana hii tukiiweka equivalent na ile system nyingine ya ITU 4 hadi 8. Tulikuja kuona ile extreme high ni 30 hadi 300 gigahertz, haingii hapo. Hii ni 3 hadi 30. Super high frequency. Kwa hiyo tunaona itaingia kwenye super high frequency. Hii C band itaingia kwenye super high frequency. Ambapo tumesema C band frequency zake ni kuanzia 8 hadi 12. No, 4 hadi 8. Kuna katikati hapo kuna bendi nyingine inaitwa X band. X band frequency zake ni kuanzia 12, ni kuanzia 8 hadi 12. Ile C band tulisema ni 4 hadi 8. Hii X band ni 12 hadi 8 gigahertz. Kuna bendi nyingine ambayo ni K band. I mean KU band inaanza. KU band inatumia frequency za kuanzia 18 hadi frequency za 12 hadi 18 KU band. Kuna bendi nyingine inaitwa X band ambayo inatumia bendi za kuanzia 18 hadi 26. Kuna bendi nyingine inaitwa KA band of radio frequency kulingana na Institute of Electrical and Electronics Engineering ambao frequency zake hapo ni 18 hadi 52. Nadhani tumeshaisikia kwenye teknolojia za TV, mtu anakuambia hii dishi bwana ni au hii LNB ni KU au hii bwana ni, ushasikiaga sana teknolojia KU. Akikwambia KU it means ni lile dishi ambalo lina uwezo wa kupokea frequency ambazo ni kuanzia 18 hadi 12 gigahertz. Okay? Hizo sasa ni according to hizo sasa ni bendi ambazo zilikuwa according to Institute of Electrical and Electronics Engineers. Nadhani kwa leo tuishie hapo, patakuwa panatosha. Kama una swali unaweza ukaniuliza. Maana naona mada ya leo inaweza kuwa ni very interesting, na kama utakuwa participative kutakuwa kuna nategemea maswali mengi sana. Karibuni sana, nitayajibu kwa wakati pindi niyaonapo. Asanteni sana na karibuni sana kwa ajili ya series au part nyingine zinazofuata.